Ni habari kwanza.
Bashe, mna shida gani hapa kubwa? Hebu mpe maiki.
Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa dhati kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nzega. Mheshimiwa Rais, ahadi ulizotuahidi mwaka 2015 kwa zaidi ya 100% zimekamilika. Ulituahidi ujenzi wa daraja kubwa la Nhobola, sasa hivi linaendelea. Ulituahidi maji ya Ziwa Victoria, tumeshaanza kuyafanyia testing. Katika mji wa Nzega, samahani kidogo nikuja nakimbia. Katika mji wa Nzega shida yetu ni moja kwa niaba ya wananchi. Baada ya wewe ukiwa waziri wa ujenzi kujenga bypass, mji wetu tumeamua kuuhamishia nje kule, na hii imetusaidia kuutanua mji. Tumepeleka mradi mkubwa wa stendi na parking. Mwezi uliopita, nakumbuka na we mwenyewe ulishuhudia, serikali ilitupatia bilioni 4 na tukasaini mkataba. Ombi pekee ambalo nakuomba Mheshimiwa Rais, wale waliochezea ile miradi ya kimkakati Nzega sisi hatukuwemo. Adhabu ilipofita ikatukumba na sisi. Kwa hiyo zile fedha Wizara ya Fedha ikazizuia. Kwa hiyo ule mradi umesimama. Tuliuanza kwa fedha zetu za ndani na sasa hivi stendi imehamia kule kwenye roundabout ambako umeingilia kuingia mji wa Nzega. Ombi pekee ambalo sisi tunakuomba kama wananchi wa jimbo la Nzega ni kutupatia tuweze kuzipata zile fedha ili mradi wetu uanze wa parking na stopover ya maroli, na sisi tutatumia fedha zile kwa njia ya force account. Tutajenga miradi miwili badala ya mradi mmoja wa stendi. Kuhusu swala la elimu, kwa kipindi cha miaka 4 umetupatia zaidi ya bilioni 4 ambazo sasa hivi jimbo zima lina sekondari, na mwaka kesho tutaanza kuwa na sekondari ya kwanza ya boarding ya watoto wa kike katika mji wa Nzega ambayo iko eneo la Mwanzoli. Ombi letu ni hilo. Lami ulizoahidi kilomita 10 mpaka sasa tumeshajenga kilomita 5.5. Mzee, ukisema tu TANROADS na Road Fund wamalizie zile 4, sisi kwetu mambo yetu yatakuwa yamenyooka. Mengine tuko salama, uchaguzi umeisha kwa amani na kheri, na tunajiandaa kwa ajili ya kilimo. Wakulima wa pamba ambao walikuwa hawajalipwa katika maeneo haya, kwa dhamana ulionipa siku ya Ijumaa na kutana nao Shinyanga, wote ambao wanadaiwa, ili kuhakikisha kwamba wakulima wamemaliziwa bilioni 40 zilizobaki. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, swala la mgodi wa Resolute, nataka tu kwa sababu wananchi hawana taarifa, tayari zimeshatengwa leseni 10. Kwa hiyo vitagaiwa vikundi 10 na mgodi ule utafunguliwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Lile eneo limesharudi mikononi mwa wananchi. Kwa hiyo nadhani mpaka kufikia wiki ijayo Mheshimiwa Waziri wa Madini atakuja hapa, Mheshimiwa Doto Biteko, kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli hiyo. Nakushukuru.
Nzega oye! Kwanza nikiri kwamba nilikuwa nisipite hii njia, lakini inaonekana huyu Bashe amefanya ujanja na wanaotanguliza msafara, akaukwepesha huku, nikaona naingizwa humu ndani, kwa sababu tulikuwa tunanyosha moja kwa moja. Lakini nikupongeze Mheshimiwa mbunge na naibu waziri kwa juhudi kubwa unazozifanya katika jimbo, katika wilaya hii ya Nzega. Lakini pia nimpongeze mkurugenzi wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri hii ya Nzega. Miaka ya nyuma palikuwa na mkurugenzi hapa, alifanya kazi nzuri, nikampeleka kwenye manispaa, tukawaletea mwingine naye anafanya vizuri. Nilikuwa nafikiria pia kumtoa, lakini nikaona sasa nitawaonea sana watu wa Nzega. Lakini nawapongeza watendaji kwa kazi nzuri wanazofanya. Lakini niseme wazi kwamba Mheshimiwa Bashe nimemteua hivi karibuni kuwa naibu waziri wa kilimo. Nakiri na nasema kwa dhati, ananisaidia sana.
Ananisaidia sana, anafanya kazi kwa kuzingatia ukweli na anatoa ushauri wa ukweli. Nawapongeza Wananzega kwa kumchagua kuwa mbunge. Lakini ni ukweli pia usiopingika, mji wa Nzega sasa hivi umekuwa sana. Lami ya kwanza kutengeneza kuimwaga hapa tulianzia hapa miaka ya nyuma. Wakati huo aliyekuwa mbunge wa hapa anaitwa Sereri ananiambia kila siku, wewe Magufuli unatengeneza kiwango cha udongo tu. Tukaanzia hapa lami ya kwenda mpaka Singida. Sasa hivi kila mahali ukitoka hapa kilomita 115 mpaka Tabora lami, ukienda hivi lami, ukienda hivi lami. Mji wenyewe umepanuka. Wakati tunatengeneza barabara kule ya bypass, watu walipinga, wakasema kwa nini tusipitishe hapa? Nikasema nikipitisha hapa hizi nyumba zote zitalala chini, zitakuwa ndani ya road reserve. Kwa hiyo tutauharibu mji badala ya kuupanua mji. Mkanielewa, ndio maana tukatengeneza ile barabara. Na leo mji wa Nzega unapanuka. Hongereni sana. Swala la maji najua nalo mnalizungumzia. Mradi wa maji utaendelea vizuri tu, kwa sababu mradi wa maji ya kutoa ziwa Victoria kuja hapa Nzega, Tinde pamoja na Tabora uko kwenye mkakati mzuri na umeshaanza kwa sababu consultant tayari ameshateuliwa kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya muda fulani mtawaona makandarasi kwa ajili ya kuanza kujenga na kutandika maji. Hili swala la stendi kwa kweli ni lazima niseme uwazi na ukweli, zile fedha zimeshakatwa na zimeshapangiwa shughuli nyingine. Ni kwa sababu katika miradi ya mikakati zipo halmashauri ambazo zilichelewa lakini zikachechemea katika miradi hiyo na ikawa imepangwa tofauti na ilivyokuwa imepangwa. Ni pamoja na Nzega pamoja na Mwanza. Mwanza pale Tanganyika basi walipanga kujenga soko la gorofa sijui ngapi, utauza mchicha kwenye gorofa. Wakapanga pia kutengeneza stendi kubwa sana pale Nyegezi, mabilioni ya fedha. Kwa hiyo kuna wilaya nyingi na mikoa mingi, sio hapa tu iliyokatwa, ikakatwa ikapelekwa kwenye miradi ambayo ni muhimu zaidi kwa ajili ya kutekeleza. Kwa hiyo ninachoshauri, kwa sababu stendi mmeshaanza kwa kutumia force account, ninyi endeleeni hivyo hivyo kwa phase. Inawezekana katika miaka inayokuja huko, inawezekana serikali ikawaunga mkono katika project nyingine au hata katika project hiyo hiyo, lakini kwa sasa hivi zile fedha hazipo, zimeshapelekwa kwenye miradi mingine, na miradi ni mingi. Kuna miradi ya reli, kuna umeme, kuna mradi wa maji na kadhalika. Huo ndio ukweli. Kuhusu hili la madini amelieleza vizuri, lakini nilipata message moja kwamba palikuwa na malalamiko kwamba amepewa mtu mmoja aliyetenda, wengine ni kama wanataka kukwepwa kwepwa hivi, lakini wewe umeeleza kwamba watu wote 10 watapata hilo eneo ili kusudi fedha hizi zigawanywe kwa Watanzania wengi. Hilo ndio zuri. Kwa hiyo zisimamie, kwa sababu na wewe pia ni waziri. Mimi ninataka kuhakikishia ndugu zangu wa Nzega, tuko pamoja, tuendelee kuchapa kazi. Sasa hivi mvua zinanyesha, hakuna sababu ya kuzungumza umaskini. Mvua zinanyesha, maji yanakuja, umeme upo, barabara za lami zipo. Kwa hiyo ukilima mpunga wako ukauweka barabarani utanunuliwa tu. Ukilima tikiti maji ukaliweka barabarani litachukuliwa tu. Ukilima mua ukauweka barabarani utanunuliwa tu. Ukilima nyanya ukaiweka barabarani itanunuliwa tu, kwa sababu usafiri upo. Ukilima viazi, na huku viazi vinaiva sana, weka barabarani watu watanunua. Kwa hiyo mtaji wa utajiri wetu ndugu zangu wa Nzega ni nguvu. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Vya bure havipo, na asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo ninawaomba kama mlivyo desturi zenu, wananchi wa Nzega ni wachapa kazi, endeleeni kuchapa kazi kwa ajili ya kujiletea manufaa na utajiri katika maeneo yenu. Lakini hata mji wa Nzega umependeza, uweze ukaamini ukafikiri umeingia kwenye makao makuu ya wilaya, unaweza ukafikiri huko kwenye mkoa fulani hivi.
Hongereni sana kwa kazi nzuri. Ndugu zangu, mimi ninawashukuru, ninawapongeza wote walioshiriki kwenye uchaguzi na wakashinda. Hiyo ndiyo demokrasi. Demokrasi sio kushindwa tu, ni pamoja na kushinda. Lakini demokrasi ni pamoja na kujitoa. Ukishajiona huna nguvu, utashindana mwenye nguvu. Kwa hiyo nawapongeza wote, jamani, chapeni kazi, endeleeni kulinda amani na utulivu wa nchi yenu. Bashe oye! CCM oye! Nzega oye! Asanteni sana, Mungu awabariki sana. DC yuko hapa na mkurugenzi, kumbe wote viongozi mko hapa. Nawapongeza, mnafanya kazi nzuri. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuleta maendeleo ya kweli kwa ajili ya Wananzega. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu, asanteni sana. Maweja sana wadogo bane. Ninakumbuka kwenye ofisi ya CCM pale mlikuja kunidhamini. CCM oye! Maweja sana.